Mamlaka ya Mapato Tanzania na taasisi zingine zote zinazokusanya mapato na maduhuli ya serikali. Tumepiga hatua kubwa kwenye makusanyo ya ndani. Hadi kufikia 2022, ukusanyaji wa mapato ya kodi na yasiyo ya kodi ikijumuisha mapato ya mamlaka ya serikali za mitaa umefikia shilingi trilioni 19.99, sawa na asilimia 93.3 ya makadirio ya kukusanya shilingi trilioni 21.42 katika kipindi kama hicho. Kati ya kiasi hicho, mapato ya kodi yamefika shilingi trilioni 17.20, sawa na asilimia 94.5 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 18.2. Mapato yasiyo ya kodi yamefikia shilingi trilioni 2.03, sawa na asilimia 81.2 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 2.5, na mapato ya mamlaka ya serikali za mitaa yamefikia shilingi bilioni 759.0, ikiwa ni asilimia 104.8 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 724.1 katika kipindi hicho. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio hayo, bado kuna vitendo vya rushwa kwenye ukusanyaji wa mapato, hasa kwenye kodi kubwa, mapato ya mamlaka ya serikali za mitaa na ardhi. Kuna mapato ya serikali bado yanaingia kwenye mifuko ya watu binafsi. Hii inafanyika hasa panapotokea ukadiriaji wa viwango vya juu ili kuruhusu majadiliano ya kwenda kwenye kodi stahiki yanayotakiwa kupunguza kiasi, na kiasi kinachopunguzwa chini ya kile kilichostahili ndicho kinachopunguzwa kinaingia katika mifuko binafsi. Serikali imeshapokea taarifa kadhaa za matukio ya aina hii na inaendelea kufuatilia kwa umakini sana jambo hili. Wale wanaokataa kutoa rushwa ndio wanaoonewa zaidi na ndio wanaobambikwa makadirio yasiyo halisi kwa kuwakomoa, ndio wanaotishiwa kufilisiwa. Jambo hili halikubaliki. Nitoe rai, jambo hili liachwe mara moja. Tuache utaratibu wa kufanya majadiliano kwenye kulipa kodi. Watumishi wa umma wanaokusanya kodi na maduhuli ya serikali wanaowaomba wafanyabiashara wapunguzie kiasi wanachotakiwa kulipa ili kisichoingia serikalini wapate wao, wanafanya makosa ya uhujumu uchumi. Kadhalika, wapo wafanyabiashara na wauza maduka wanawaambia wananchi, nikupe bei ya risiti ya TRA au nikupe bila risiti, na bei ile isiyo na risiti inakuwa ndogo kuliko ile yenye risiti. Kwa maana hiyo, wanakuwa wanawashawishi wakwepe kulipa mapato ya serikali, wao wenyewe wabaki na kodi ya serikali. Huu ni uchumi kama mwingine niliyosema. Naagiza vitendo hivyo navyo vikome mara moja, na ambaye hataacha atakutana na mkono wa sheria. Mheshimiwa Spika, nitoe rai kwa Watanzania wote kulipa kodi unayostahili kulipa, wala usiogope vitisho, wala usidhanie kuwa kama utatoa taarifa watakulipizia kwa kisasi kwa kuwa umetoa taarifa hiyo. Toa taarifa TAKUKURU iliyo karibu nawe kwa siri, ama toa taarifa idara ya usalama wa taifa iliyo karibu nawe. Watumishi wa aina hiyo watakaobainika hautawakuta tena kwenye ofisi za umma, wala hatutawahamisha, tutawafukuza kazi. Tutawafukuza kazi. Mheshimiwa Rais anachukizwa sana na vitendo vya ukosefu wa maadili na uaminifu kwa baadhi ya watumishi wa umma. Na wala asitokee anayedhani ana haki sana ya kuwa kwenye utumishi wa umma. Hii ni dhamana tu. Na wala asitokee anayedhani vijana waliohitimu wa Kitanzania walioko mitaani hawana haki za kuwa kwenye ofisi za watumishi wa umma. Tunao hata uwezo wa kupangua safu nzima ya utumishi wa umma na tukapanga safu mpya. Tukapanga safu mpya ya vijana walioko mtaani. Kwenye masuala ya uadilifu na uaminifu, wala hata tusibabaishane. Tutawakamata, tutawashtaki na tutawafunga. Lazima tukomeshe kabisa vitendo vya rushwa kwenye mapato na matumizi. Na jambo hili tutalifuatilia. Anayetaka kumjaribu mama na ajaribu, na hii ndio kauli aliyoitoa na mimi naipigia mstari hapa. Mheshimiwa Spika,